Namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kukufanya kuwa mtu mkuu katika dunia yako. Namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kukufanya kuwa mtu mkuu katika dunia yako. Amen. Tulikuwa na siku hizi mbili tulikuwa tunachambua tu maandiko ya kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 19. Yohana 14:16 hadi 19. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 19 ni maneno ambayo Yesu aliyazungumza kabla Roho Mtakatifu ajaja rasmi kukaa na watu waliookolewa na kukaa na kanisa. Amen. Yohana 10 na ngapi nimesema? 14 mstari wa 16 hadi wa 19. Naomba tuanzie hapo, alafu tutafanya marudio kidogo ya jana, alafu tutajifunza kile ambacho Mungu amekusudia leo. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, oh, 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 hujawahi shindwa. 16 hadi 19. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Kwa hiyo sitarudia sana kwa sababu video zote mbili za semina ya siku ya kwanza na siku ya pili nimeshaziweka YouTube. Nimeshazi-upload YouTube, kwa hiyo sirudii. Kama ulikuja hona labda ndo unaanzia video hii, kuna video nyingine mbili zimetangulia, siku ya kwanza na siku ya pili, semina hii ya namna Roho Mtakatifu anavyoweza kufanya mtu mkuu katika kizazi, katika dunia yako. Na leo nitaendelea kidogo hapa kuhusu andika kichwa kikubwa, Roho Mtakatifu msaidizi wetu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu. Kichwa kikubwa, Roho Mtakatifu msaidizi wetu. Narudia maneno haya ya kwamba Yesu kabla ya kuondoka alimtambulisha Roho Mtakatifu kama msaidizi. Alisema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea wala haumtambui wala kumuona, lakini ninyi mnamuona, kwa maana atakaa nanyi hata milele na mambo mengine kama hayo. Lakini ambacho nataka uone, alimuita msaidizi. Na day one nilisema neno msaidizi ambalo linatumika kwa habari ya Roho Mtakatifu ni tofauti na neno msaidizi kama house boy au house girl, au kama kijana wa kutuma au binti unayemtuma, nenda pale, leta kile. No, Roho Mtakatifu sio msaidizi wa namna hiyo. Kuna aina mbili za wasaidizi. Kuna wasaidizi wakubwa wenye uwezo kuliko anayetaka msaada, na kuna wasaidizi wadogo ambao unawatuma kusaidia vidogo vidogo. Sasa house girl na house boy ni wasaidizi wa vidogo vidogo, shamba boy, shamba girl hivyo. Lakini Roho Mtakatifu ni msaidizi mkubwa anayemsaidia mdogo. Tunakwenda sawa sawa. Kwa mfano ukisema Marekani imeisaidia Tanzania bajeti labda 10% ya bajeti yake, maana yake unaongea kwamba Marekani ana uwezo kuliko Tanzania, sio? Kwa hiyo tunapomzungumzia Roho Mtakatifu tunamzungumzia mwenye msaada kuliko anayesaidiwa, mwenye nguvu kuliko anayesaidiwa, ambaye ni mimi na wewe, ni mtu yote aliyeokoka. Kila mtu aliyeokoka ni msaidiwaji na ni mdogo, hana uwezo mkubwa, ndio maana anahitaji msaada wa mkubwa anayeitwa nani? Roho Mtakatifu. Na Yesu alipomuita msaidizi mwingine, Kiingereza kinasema vizuri, another comforter of my kind, another helper of my kind. Kwa Kiebrania allos parakletos, allos parakletos. Maana yake msaidizi wa namna nyingine, msaidizi mwingine lakini wa aina yangu. Na nikasema sababu ya msingi ni kwa sababu Yesu alipokuwa duniani alikuwa ni kwamba wakati anaongea na Dickson hawezi kuongea na Dativa au Primitiva au Monica au John au Peter. Kwa hiyo inabidi aongee na mtu mmoja at a moment. Lakini Roho Mtakatifu ni Yesu unlimited. Roho Mtakatifu ni Yesu unlimited. Yani Holy Spirit Jesus unlimited. Maana yake Huduma ile ile ambayo ungeipata kwa Yesu enzi hizo, ukawa one on one na Yesu. Safari hii sasa ndo mambo yamekuwa rahisi zaidi. Unakaa na Yesu asiyeonekana katika mfumo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Yesu asiyeonekana. Tofauti ya Roho Mtakatifu na Yesu, Yesu alikuwa physical, Roho Mtakatifu ni spiritual. Jesus was materially, but Holy Spirit is immaterial. Tunakwenda sawa sawa. Ila ni wale, kazi ni ile ile. Ndio maana jina lingine la Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Yesu. Kama ulikuwa hujui, jina lingine la Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Yesu. Paulo anasema nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na hata mara ya pili, lakini Roho wa Yesu akanizuia. Roho wa nani? Wa Yesu akanizuia. Roho wa Yesu akanizuia. Sehemu nyingine maandiko yanasema kwa maana yeye asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Asiyekuwa na Roho wa Kristo. Roho wa Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu jina lingine anaitwa Roho wa Kristo. Anyway, kwa hiyo yule physical Jesus tuliyekuwa tunamuona na kasha linaloitwa mwili, ndani yake engine, the mastermind behind his exploit alikuwa ni Roho wake, Roho wa Yesu, Roho wa Kristo ambaye sasa ndio uliye naye. Haya, Wagalatia 4:6-7 tusome pamoja. Naomba ufungue Biblia. Wagalatia 4:6-7, kwa sababu usipojua ya kwamba kilichomove Yesu ndio kinachokumove wewe, utakuwa unasema unajua Yesu ni exceptional. Yaani Yesu miujiza aliyofanya ni haki yake kwa sababu alikuwa Mungu. Yesu alikuwa anaweza kupata chochote muda wote kwa sababu alikuwa Mungu. Kwa sababu alikuwa Mungu. Tunakataa ukweli mwingine ya kwamba kuna miaka 30 aliyoishi kawaida kabla ya Roho Mtakatifu kutake over. Kuna miaka 30 ambayo Yesu aliitwa mwana wa seremala, mchonga vitanda na mbao, mwana wa seremala. Watu walikuwa wanasema mpaka kuna wakati alipoanza kumove katika Roho Mtakatifu, watu walisema huyu si mwana wa seremala. Baba yake si Yusufu na mama yake ni nani? Ameyatoa wapi haya? Kwa nini? Kwa sababu wanamjua kwa miaka 30 he was just a normal fella. Yaani ni mwenzao, ni mshikaji wa kawaida, hana maajabu. Lakini ujio wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Yesu ndio ulio transform maisha ya Yesu kuwa mtu asiyekuwa wa kawaida. Kati ya makosa tunayoyafanya hasa waliookoka ni kushindwa kutofautisha kati ya Yesu Kristo kama Mungu na Yesu Kristo kama mwanadamu Kristo Yesu. Yesu Kristo kila kitu alichokifanya duniani amekifanya kama mwanadamu. Angekifanya kama Mungu, maana yake tungejitetea tukasema sisi sio miungu, sisi ni watu, mama zetu ni fulani, ni Domina na Corneli, kwa hiyo mimi ni binadamu, nimefungwa pampers, nimefungwa nepi, kwa hiyo siwezi, sina maajabu, ni mtu tu. Kwa hiyo usingekubali kufanya makubwa kwa sababu unajitetea na ubinadamu. Biblia inasema kama wana walivyoshiriki mwili, yeye naye pia alishiriki mwili. Yesu alishiriki mwili. Lengo la kushiriki mwili ni ili asiwepo mlokole atakayejitetea kwamba unajua mimi nafanya chini ya kiwango kwa sababu mimi si wewe, Yesu ni maalum wewe, Yesu mashine nyingine. No. Ili kila mmoja awe kama Yesu. Yaani kusiwe na excuse ya kutokuwa kama Yesu. Ukijaribu kujificha, hakuna, hauna cha kujificha kwa sababu na yeye alikuwa mwanadamu, aliona njaa, alikasirika alipokuta hekaluni kuna watu wanauza, alikasirika akapindua meza, si unafahamu? Aliona huzuni alipofiwa na Lazaro akalia, Alipoona kutokuamini kwao akasikitika kwa sababu hawaamini. Yaani alikuwa na ubinadamu 100 kwa 100. Kwa hiyo ukijaribu kujitetea kwamba Yesu unajua alikuwa Mungu ndio maana kila kitu alikuwa anatumia remote tu, sio kweli. Alikuwa anafanya kila anachofanya kwa sababu ya Roho Mtakatifu. The secret of the successful life of Jesus is the Holy Spirit. Siri ya maisha yaliyofanikiwa mno ya mwanadamu Kristo Yesu ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu usipojua huo ukweli, shetani atakuwa anakuambia ni kweli, lakini wewe achana na Yesu, wewe Yesu namba nyingine, ili wewe usije ukakua na kufikia kimo cha Kristo. Maandiko yanasema tunaweza tukakua tukafikia kimo cha nani? Cha Kristo. Si mnafahamu? Kuna uwezekano wa kukua na kufikia kimo cha Kristo. Sehemu nyingine maandiko yanasema mwanafunzi hampiti mkufunzi, lakini akifuzu atakuwa kama mkufunzi. There is a possibility of growing and become like Jesus, be like Jesus. Kuna watu wamelipa gharama, wamekuwa. Kwa mfano kuna mzee mmoja anaitwa Dr. Uma Ukpai. Ni Mnigeria, yupo mzee mmoja ana miaka karibu 72 ile sio, anaitwa Uma Ukpai.
Mzee Uma alikuwa na mabinti, alikuwa na watoto wake wawili viwete. Yaani yeye Mungu anamtumia kufanya miujiza, lakini kwake kuna viwete wawili. Wamezaliwa viwete, wamefikisha miaka sijui 18, mwingine 20, wapo hapo. Watu fulani wakawa wanasema huyo Mungu anayekutumia kufanya wengine watembee, huyo Mungu ambaye ameshindwa watoto wako, unataka kutuhubiria Mungu wa namna gani? Akatoka amekasirika. Akaenda akajifungia, akakaa huko. Aliporudi mke wake akasikia kilichosababisha mume wake aende kujifungia. Akasema, mume wangu, Mungu akiwafanya watoto wangu watembee, nitampa chochote. Akasema, umesema Mungu akiwafanya watoto watembee nitampa chochote? Akasema haina shida, hebu asogeze hapa. Kwa urahisi. Mmoja akamwambia simama utembee. Amekaa naye miaka yote na anafanya miujiza. Simama utembee. Simama utembee. Mtoto anamwangalia, Daddy what? Simama utembee. Akachukua hatua, akasimama, akatembea. Wa pili, sogea hapa. Akashika ule mguu uliokuwa umejipinda akaunyosha. Wa pili akaunyosha, akamuinua, simama utembee. Baba mzazi. Sasa nachotaka uone ni kwamba ni mambo ya kawaida. Wewe huyajui na huyaelewi kwa sababu unajitetea na ubinadamu wako. Ndio shida ilipo. Huwezi ukatembea na Roho Mtakatifu wakati unakubali ubinadamu udominate the heavenly nature ulionayo, asili ya mbingu ulionayo ndani yako, asili ya Mungu iliyoko ndani yako. Ukitaka kutembea na Roho Mtakatifu lazima ukubali neno hili kwanza. Naomba niangalie kila mmoja, nataka kufasiri. Ukitaka kutembea na Roho Mtakatifu lazima ukubali neno moja hili, ya kwamba wewe ni roho yenye nafsi inaishi ndani ya kasha linaitwa mwili. Wewe si mwili wenye roho na nafsi. Wewe naturally ni roho yenye nafsi inayokaa kwenye nyumba inaitwa mwili. Wewe si mwili. Kwa hiyo limitation zilizoko kwenye mwili sio wewe. Hapo ndo miujiza inaanziaga. Kwa hiyo unaposema kwa jina la Yesu simama, sio anayesema, sio huyu mwenye kamkono kafupi. Anayesema ni yule wa ndani ambaye anaufanya huu mkono unyooke. That spirit man, that a inner person, a miracle person, a heavenly person. Huyo ndo commander of miracles, sio hiki kitakataka cha nje. Ila ukiwa mjinga unasema sina hela hata mfukoni hata mia. Mungu mwenyewe anaona kabisa sina kitu. Yaani hali ni mbaya jamani. Ingawa Biblia inasema tujitie nguvu katika Bwana, lakini vitu vingine lazima tuwe tunaangalia. Hapo wewe umeamua kuishi nje badala ya kuishi ndani. Na matokeo yake yatafanana na wanadamu wenzako wote wanaolia nje. Watu wa mbinguni wanajua kabisa hakuna lisilowezekana rohoni. Ulimwengu wa roho ndio unatawala ulimwengu wa mwili. Ulimwengu usioonekana unatawala vinavyoonekana. Elisha wakati anamwambia yule mfanyakazi aliyetumwa na mfalme wa Samaria ya kwamba kesho muda kama huu hali ya uchumi itakuwa imebadilika, unga mzuri utauzwa hivi na hivi, alikuwa haongei kama Elisha wa nje, alikuwa ni Elisha wa ndani. Yule mtu aliposema, we kwa hali ya uchumi ilivyokaa, hata Mungu angefungua madirisha akanyesha mvua ya chakula, hilo haliwezekani. Elisha alimwambia utaona lakini utakula. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaangalia nje. You are a man or a woman of the outside. You are not a man of the spirit. You are not a woman of the spirit. Kwa hiyo hapo shetani ndo amefanikiwa kutushindia. Tumekuwa watu wa mwilini, tunaonena kwa lugha. Watu wa mwilini wanaonena kwa lugha, badala ya kuwa watu wa rohoni walioongezewa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu, wenye kasha linaloitwa mwili. Hivi unaelewa maana ya Paulo kusema ninayaweza mambo yote? Kwa nini alisema? Ni kwa sababu anajua I'm not limited by my physical surroundings. I'm not affected by the environment. I can do all things through Christ who empowers me, who strengthens me. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni yule wa ndani, na kubwa zaidi nimeongezewa energy. Siku nilipompokea Roho Mtakatifu nimepata kitu kipya cha kupanua uwezo wangu. Mimi kama roho nilikuwa unlimited, ingawa nakaa kwenye mwili, lakini sasa kwa kuongezewa Roho wa Mungu kuna kitu kipya cha ziada kimeongezeka.
Maana yake naweza kufunction kama Mungu. I can function like God. I can function like God. Ninaweza kufanya kama Mungu kwa sababu kinachomfanya Mungu afanye kimeingia ndani yangu. Kinachomfanya Mungu awe alivyo kimeingia ndani yangu. Maandiko yanasema Mungu alitupa roho yake, roho ya mwanaye. The spirit of his son. Galatia 4:6 nilisema muda ule, fungua mstari wa 6 na 7 tusome. Galatia 4:6-7. Galatia 4:6-7 tusome katika jina la Yesu. 1 2 3. Na wasubiri. 1 2 3. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe ulimwengu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu.
Subiri kidogo. Maandiko yanasema kwa kuwa tumekuwa wana wa Mungu, Mungu alichoona cha kutupa ambacho kitasababisha kuprove ya kwamba we are not human being even if we are living among human beings. Sisi sio wanadamu ingawa tunaishi na wanadamu wa kawaida. Tuna damu nyekundu kama yao, group A, group AB, group O, lakini ile kwamba tunashare nao damu, tunaweza tukaongezea hata damu wakiumwa. Haimaanishi sisi ni kama wao. Sisi ni wana wa Mungu. Na kinachoprove au kinachokuja kuleta utofauti ni ujio wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho wa Mungu amekuja ili kuprove ya kwamba sisi sio kama wao. Usipojua hilo utakuwa unasema unajua sisi tumeokoka ndio, ni kweli tunaweza kumuomba Mungu tofauti yetu na wapagani, ila sisi ni kama wengine. Sema tu tunaweza tukaomba kwa Mungu. Basi kuisha habari yako, you are too small. You are too limited. Ulipaswa kujua with the prayer or without prayer I can do all things. Kwa maombi na bila maombi naweza kuyafanya yote. Hii ndio ilikuwa siri ya Paulo. Siri ya Paulo kufanya mambo yote aliweza kuyafanya, miujiza yote mnayosoma Matendo ya Mitume na nyaraka zake, ni kwa sababu alikuwa anajua he is not limited. Siku ulipopokea Roho Mtakatifu, you were introduced in the world of unlimited possibilities. The day you received the Holy Spirit, you were introduced into the world of unlimited possibilities. Siku ulipopokea Roho Mtakatifu, uliingizwa katika ulimwengu wa mawezekano yasiyokuwa na ukomo. Hallelujah. I cannot be limited. I cannot be stopped. I'm unstoppable. A man of miracles, a man of signs and wonders. I can do anything anytime. Shakarabaya. Juzi kuna ile clip nilikuwa naonesha tu, nilikuwa nafundisha kule Kahama kuhusu mamlaka tulionayo ndani ya Kristo. Nikaita watu waliojaa Roho Mtakatifu nikawaambia wasiongee baada ya kumwambia baba yao. Nikaomba ruhusa baba yao wa mbinguni ya kwamba hao ni wanao, lakini naomba sasa ni demonstrate uwezo wako. Sasa kala clip kakatuma kwenye group fulani la Wakristo, wakaanza wakajadili. Akasema kama ni miracle ya kweli kweli, kwani asiende shule ya mabubu? Akawaambia anza kuongea. Mbona amefanya opposite? Maandiko yanasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kila mtu wa imani anatembea na ishara, na ishara ni alama tu, na lengo la ishara ni kuwakilisha kitu actual. Mfano kibao kwamba kilomita 1 kutoka hapa kuna shule, ile sio shule, ila ni alama, ni ishara ya kwamba unakaribia shule au kuna maelekezo kuelekea shule. Kwa hiyo ishara inaweza ikatumika kupresent kitu chenyewe. Lengo la kusema wale watu wasiongee ni kutaka kumuonesha kila aliye ndani ya Kristo ya kwamba huo uwezo hata yeye anao. Sema tu ajiamini, ajikubali, akubali kwamba ni kweli. Lengo langu ni kumsaidia ajue ya kwamba huo uwezo anao na aanze kupractice. Ila wale warokole wakasema hakuna kitu kama hicho. Unajuaje ameshawapanga? Aliwaandaa, aliwapa pesa ili waje kuigiza, hela zinatafutwa hapa mjini. Au wanaosema wananena kwa lugha, imagine.
Akasema haina shida, kila neno lisilokuwa na maana atakalolisema mwanadamu atalitolea hesabu siku ya mwisho. Tukutane kwa Baba. Mimi sina neno, siwalaani, siwatamki chochote, ila tukutane kwa Baba. Lakini pia tukutane kwenye maisha. Maisha ni mwalimu, lecture ni bure. Kwa nini? Kwa sababu watu wamelimiti uwezo sio kwa kawaida wa Mungu tulionao ndani. Eti anasema, mwingine akasema hakuna, kila muujiza una purpose. Mwingine akamuuliza umeangalia video nzima ili ujue kwamba purpose ilikuwa ni nini au hakuna? Ah, hakuna bwana, this young pastor wants to show off. Young pastor, this young pastor. Watu wanakejeli. Sawa, tuendelee kidogo lakini tunajifunza ndio tunakuwa hivyo katika Bwana. Yesu alisema ukianza kufanya walau sehemu ndogo ya kile anachoweza kufanya, ulimwengu hauwezi ukakupokea. Ulimwengu unahitaji watu wastaarabu, powerless people, miraculous people, signless, powerless. Hapo utaeleweka wewe ndo mchungaji. Unalala njaa, unatembea kiatu kimeisha soli, wewe pastor. Siku utakapokuwa tajiri, wewe ni mwizi. Ndio dunia ilivyo, au Freemason. Ndio dunia inavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu dunia inataka kuonesha kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme uliofeli. Siku akionekana mtu anayetaka kudhibitisha kwamba ufalme wa Mungu uko juu ya falme nyingine, hiyo siku ndio siku ambayo ataeleweka. Sasa tuliishia jana, kama unakumbuka, kwenye eneo la uhusiano uliopo kati ya sadaka na kumsikia Roho Mtakatifu, au kumsikia Roho Mtakatifu kunaanzia kwenye eneo la utoaji, na hiyo tulishaisema. Kwa hiyo kama ukuipata hiyo, iko YouTube, utamuuliza Pastor Lili atakuonesha. Turudi hapa hapa kwamba Roho Mtakatifu msaidizi wetu. Anyway, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, lakini eneo kubwa ambalo anatusaidia, mbali ya kusaidia kutembea katika njia za Mungu, kuwa watakatifu, kushinda dhambi, kumwakilisha Yesu katika tabia na mwenendo, mengine yote ya kupitia tunda la Roho. Nafikiri unafahamu. Ukiondoa hilo, eneo lingine ambalo Roho Mtakatifu amepewa kazi kusaidia ni kumsaidia kila mtu kuwa mkuu kwenye eneo lake, kuwa mkuu kwenye eneo lake, kumsaidia kila mtu aliyeokoka kuwa mkuu kwenye eneo lake. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kumsaidia kila aliyeokoka kuwa mkuu kwenye eneo lake. Kama mnakumbuka kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 6, maandiko yanasema uhalisia wetu rohoni uko hivi. Yesu, Mungu alipomfufua Yesu, akumfufua peke yake, alimfufua pamoja na sisi. Sawa? Sawa. Efeso 2:6, alimfufua pamoja na sisi, akatufufua pamoja naye, alafu akatuketisha pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo position ya mtu aliyeokoka ni juu sana, sio katikati wala sio chini. Yaani sikiliza, ni kwamba ni sawa na mtu ambaye ameshanunuliwa kila kitu akiwa mtoto mdogo, ila hawajamkabidhi nyaraka kwa sababu hajakuwa. Ndivyo alivyo mtu aliyeokoka. Kila kitu ambacho mpagani anaweza akakipata, kila hatua ambayo asiyeokoka anaweza kuwa nayo, mtu aliyeokoka tayari anayo rohoni, ila inahitaji ukomavu katika Kristo kuweza kuaccess huo uhalisia wa ulivyo rohoni. Alipotufufua pamoja, alipomfufua Kristo, alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye wapi? Katika ulimwengu wa roho. Ni eneo la namna gani? Efeso 1:19 hadi 23. Huko juu tulikoketishwa ni pa namna gani? Efeso 1:19 hadi 23. Biblia inasema na ukuu wa uweza wa nguvu zake aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamketisha juu sana katika ulimwengu wa roho. Usije ukasahau Yesu hakufufuliwa peke yake, tulifufuliwa pamoja. Kwa hiyo chochote alichotendewa Yesu tulitendewa sisi pia. Alipoketishwa tuliketishwa.
Spiritually, our spiritual position, we are where Jesus is. Nafasi yetu halisi rohoni, tupo Yesu alipo. We are on the commanding area where Christ is. Spiritually, we are on the right end of God, the place of power, the place of power where Jesus is. Kiroho, sisi tuko katika eneo aliko Kristo Yesu, mkono wa kuume, mkono wa nguvu wa Mungu Baba. Kwa hiyo we are powerful creatures. We are powerful creatures. Sisi ni watu wa nguvu. Yaani kila anayeokoka anakuwa mtu wa nguvu. Ana subscribe kwenye chuo cha watu wa nguvu cha ufalme. You are a powerful woman, you are a powerful man. Hata kama duniani you are weak. Ndio ile alikuwa anasema Bwana Paulo, anasema kama wasiokuwa na kitu lakini wenye vitu vyote. Kama wasiokuwa na nguvu lakini wenye nguvu nyingi. Kama maskini lakini tukiwatajirisha wengi. Kwa nini? That's what we are. Our physical situation does not define our spiritual position. Our physical situation does not define our spiritual position. Hali yetu ya nje haiamui nafasi yetu rohoni. Sasa huko ndiko tuliko. We are at the commanding place. Tuko katika eneo la kuamuru vitu. Kama Yesu anapotamkia, anapozungumzia, ndiko tulikoketi pamoja naye. Maana yake we are commanders. Sisi ni wenye amri. Huo ndio uhalisia wetu. Ile kwamba Mkristo anarogwa sio kwamba alipaswa kurogwa, hajui, ni kwa sababu anajidogosha mpaka anasema nina vita na wachawi wa mtaani kwetu. Ndio maana wanaweza kwenda naye kwa sababu yeye kawakaribisha. Hata asingesema lolote, hata asingetambua kama wapo, na akawa analala hata bila kuomba, ili mradi ana Yesu, wasingemroga, wasingemgusa, wangemuogopa kwa sababu hajawahi kujishusha kuja kwenye viwango vyao. Ila siku aliposema nina vita sana, yani huu mtaa ni mtaa hatari, hapa nilipoweka frame ndo mahali ambako ili soko uchawi nje nje, ndo siku ambako umefanana nao. Umeporomoka kutoka juu sana katika ulimwengu wa roho, umekuja hadi sokoni. Umefuata mwili wako, badala ya mwili huo unakwenda kufungua duka, alafu roho yako inakomandi matokeo duniani. Mme wangu ana matatizo, mke wangu ana shida. Umerudi mwilini kwenye shida, badala ya kusema mwili wangu unakaa na mme wangu, ila roho yangu inaamuru maisha anayotaka Mungu katika ndoa yangu. Basi you are failure. Maana yake unaanza kujaji vitu kutokea katika jicho la wanadamu badala ya kuyaangalia mambo kutokea juu ulikoketishwa, uliko uhai wako ulikofichwa. Biblia inasema sasa kwenye Efeso 1 niliyokuambia 19 hadi 23 ya kwamba tumeketishwa juu ya kila falme, juu ya kila jina litajwalo, juu ya kila usultani, juu ya kila, sema juu ya kila. Kwa hiyo hakuna situation ambayo iko beyond any born again person. Kila mtu aliyeokoka yuko beyond, yuko above every situation. Ndio maana Yohana 3:31, Yohana 3:31 inasema hivi, yeye atokaye juu yuko juu ya vyote. Yeye atokaye juu yuko juu ya vyote. Yeye atokaye juu, he who comes from above is above all. Yaani maana yake yeye aliyeokoka ni kamanda, ni the last voice. Shapaketalalash. Acha nitoe mfano rahisi. Mnakumbuka wakati ule chanjo imepitishwa Tanzania kwamba wamesema iletwe na ikaanza ikazinduliwa. Tuliomba maombi rahisi, tukasema hivi, ili isije ikawa mandatory, njia rahisi ni kuomba nchi zote zianze kuandamana. Watu waandamane, Marekani waandamane, Uingereza waandamane, Italy waandamane, huko waandamane. Hey. Kwa sababu ikiwa hivyo, wale wapumbavu walioko nyuma ya hii chanjo wataona kwamba dunia haiko tayari bado, hatuwezi kuwadidimiza, na sisi tunasema haki za binadamu, uhuru wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo itabidi waweke tena mkia wao nyuma, waachane nayo kwanza, au ibaki kuwa free free, waoga waoga ndio waendelee kuchukua. Umeelewa ninachosema? Kwa hiyo tukaomba hayo maombi. Wakajitahidi CNN, BBC na wengineo wote mawakala wa shetani kuficha.
Ya kwamba hakuna kinachoendelea. Watu wote wamekubali, wanadanganya Israeli yote imechanjwa, kumbe hakuna. Sijui wapi, hakuna. Sio ukweli, ni uongo. Sasa hivi ndo wamezidiwa, vitu vimeanza kuwekwa hadi YouTube. YouTube walikuwa wanafuta hizo video, sasa hivi hawawezi, zinatokea kila mahali. Mpumbavu mmoja anaitwa Macron, rais wa Ufaransa, akasema hadi tarehe 1 mwezi wa 8 hakuna kuoa wala kuolewa bila chanjo. Hakuna kwenda kuuza wala kununua wala kwenda hata restaurant bila chanjo. Hapo ilikuwa ni wiki mbili kabla. Tukaomba. Tulipoomba wakaanza maandamano. Watu ambao wanamiliki hoteli zao na migawa yao na hawajachanjwa wakasema sisi kama umechanjwa uruhusiwi kuja. Tunataka wasiochanjwa. Nchi ikagawanyika. Akasema basi uhuru, endelee na maisha. Walikuwa ifika hatua uingie uwanjani bila kuonesha kwamba umechanjwa. Sasa hivi ni bure, ingieni wote. Alafu sasa huku sisi ndo tunakazana sasa, wenye wafanyakazi chanjweni. Walioanzisha wameshaogopa. Wewe unayepokea msaada unataka kuleta nani hapa? Hizo bangi hazitafaulu katika nchi hii. Nilichotaka uone ni maombi rahisi. Tulikuwa tunayaomba saa 3 hadi saa 5 sijui ile masaa mawili yale kwa audio tunaomba. Unakumbuka kati ya maombi tuliomba, Bwana wafanye Watanzania wawe na mioyo migumu, wasisikilize. Chanjo milioni zimegoma kuisha rafiki yangu. Ziko kwenye 300,000 haziendi. Hata lipagani hata lizizi aliogopi tena. Alichukui chanjo. Wanakuja kufikiri kwamba Gwajima anatukwamisha. Sio Gwajima. Kuna watu. Sisi tuna watu. Yaani chochote useme ni kwamba chochote ambacho watataka, yani kwa mfano hata tukasema tuombe serikali itoke madarakani na inatoka. Sijui kama hawajui. Wewe itakwenda YouTube, mimi siogopi, sinasema ukweli. Kwa mfano mtu yote ataki atuchokoze. Alafu tuombe. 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 Tuone.
Ndio.
Kwa sababu umekaa kwani hiyo mamlaka ulionayo umeitoa kwa nani kama si baba yetu aliyekupa? Yesu alimwambia Pilato nafikiri. Akamwambia wewe unafanya hivi kwani hiyo mamlaka ulionayo si baba yangu aliyekupa? Si mnakumbuka? Ya, hata Rais Samia mamlaka alionayo ni kwa sababu amempa. Tukimwambia baba unajua tukajenga hoja, anakuwa raia mwema. Huo ndio ukweli sasa. Kwa hiyo mtu yeyote anapaswa kuwaheshimu watu wa Mungu. Watu wa Mungu sio wa kuwachukulia kirahisi rahisi. Huko bungeni wakiwa na nembo za CCM ni wabunge, wakikaa madhabahuni. Oh, sio watu. Ni watu wa Mungu sasa. Shida kutofautisha kati ya wewe ni labda kwanza kuna wakati nisikia rais amesema maneno mazuri akasema nikiwa huko ofisini ni rais, nikiwa nyumbani ni mke wa mume wangu, ni mke kabisa. Sasa maana yake anajua kumbe kutofautisha nani nafasi. Mtu anaweza akawa mbunge wa Kawe akiwa bungeni, ila ni mtumishi wa Mungu akiwa madhabahuni. Ukishindwa kutofautisha ukamhukumu kwa alichokizungumza madhabahuni kwa kutumia tiketi ya bunge, wewe unakuwa una matatizo ya akili. Kuna mtu amenisikia vizuri? Yaani kuanzia aliyewaongoza wenzake na wote waliochangia, wote wana matatizo. Walishindwa kutofautisha nafasi. Sasa tukisema tuombe, haya, usitutishe, acha vitisho. Mungu sio wa hivyo. Mungu ni wa hivyo. Anaitwa Bwana wa vita. Anaitwa Bwana Aha.
wa vita.
Maandiko yanasema wewe Bwana utete nao wanaoteta nao. Upigane nao wanaopigana nami. Uchukue ngao na kigao, uinuke unisaidie. Kuna Mungu ambaye anashikaga panga, alafu Mungu akusamee huyo huyo. Kuna wakati akiamua anakuwa hivi. Kwa hiyo usije ukasahau, hatuna Mungu mvivu mvivu, mzembe mzembe, mwoga mwoga, Mungu mtulivu tu. Tuna Mungu pia ambaye anafanya vita na kushinda. Yaani hiyo ndio shida ambayo watu hawajui kuhusu Mungu. Mungu sio toleo moja. Mungu ana matoleo mengi. Usipomuelewa katika yote, hautamfaidi katika yote. Sasa naomba turudi huku tena. Hebu niangalie tena. Narudia tena. Wafanyakazi wa afya. Wafanyakazi wa afya wakiwalazimisha, chukueni dawa mwageni, alafu andika cheti cha bandia.
Mwaga dawa, nani ataona? Pangeni tu, ongeeni, alafu jisajili haraka haraka, mmechanjwa. Nani atakayekuja kupima kwamba mmechanjwa au la? Kama kuna kipimo kitagundua umechanjwa, maana yake kuna cha ziada ndani ya chanjo. Kama hakuna, basi mwageni dawa, alafu andikeni vyeti feki mmechanjwa. Safi. Kwa sababu hakuna mahali mtu anaruhusiwa kuchukua tiba asiyoitaka kwa hiari yake. Huo ni ushauri wa mchungaji. Chukua, mwaga. Mwaga chooni, bakiza vichupa vile kwamba amechanjwa. Au vute na sindano alafu mwaga nje. Alafu weka kichupa pembeni. Nimeshachoma. Tuone. Wewe utamlazimishaje mtu kuchukua tiba wakati yeye hahitaji? Eti atetee kazi. Yaani nisikilize ninyi wahudumu wa afya, fanyeni kama Pua na Shifra kwenye Kutoka sura ya kwanza. Watu wakihamasishwa wakaja mkaona kabisa maskini havijui hata vinakwenda kuchoma nini. Wachomeni maji alafu ile ya original mwageni. Na Bwana atawabariki. Nimeshamaliza. Na watachukua maamuzi yangu na maelekezo yangu. Si ametoka kwa Bwana? Mnatulazimisha. Tumeshatangulia hatua nyingi mbele yenu. Utakuwepo na polisi atakuwa anaangalia umechoma yenyewe hakuna. Sasa anachoma kitu. Kwa hiyo wote usiingie kwenye dhambi ya kumchoma mtu kitu wakati hajui amehamasishwa asivyovijua. Epuka dhambi ya kupeleka kitu kwenye mwili wa mtu ambacho hajui. Kwa hiyo mchome sindano ya maji tu. Chome tu hata ya malaria basi haina shida. Ndio nishamaliza hivyo na ninaongelea madhabahuni, kwa hiyo tusifatane. Ni maelekezo ya Mungu. Anayetaka kunioja amhoji Mungu amesema. Sasa turudi kule kwa Roho Mtakatifu na hukumu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu. Nimesema moja kati ya maneno tusaidia ni kumsaidia kila mtu aliyeokoka kuwa nani? Kwa sababu hatima yetu ndio hiyo. Sisi ni wakuu. Yaani naturally Mungu asingelipa gharama ya mwana wa pekee kutengeneza watu wa ovyo. Jaribu kufikiri. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Mwanae ili apate watu, atengeneze familia ya watu wajinga wajinga wasio na uwezo. Haiwezekani. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 30. Warumi 8 28 hadi 30. Katika mambo hayo yote tunajua Mungu hufanya kazi na wale wampendao akiwapatia mema. 29, kwa maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili ili wapate kufananishwa. Wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili. Yani maana yake sisi ukurasa wetu ushajulikana, habari yetu inajulikana. Tulichaguliwa tangu asili tufananishwe na nani? Na mwana wa Mungu, ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Si mnaelewa? Na wale aliowachagua akawatukuza. Na wale aliowajua akawachagua, na wale aliowachagua akawatukuza. Kwa kila mtu aliyeokoka alishachaguliwa, alishatukuzwa na alishafananishwa na Yesu. Hata kama nje hana kodi, hata kama hajui atakula nini, hata kama hana nyumba, hata kama hajaolewa wala hajaoa, ana ndoa yenye vurugu wala ina shida, haimaanishi ya kwamba huo ndio uhalisia wake. Kuna uhalisia sahihi. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo, kukurudisha kwenye original, kutoka kwenye hii ambayo dunia imekupa, hali zimekupa, mazingira yamekupa, kupeleka kwenye ile ya aliwajua tangu asili. Mwambie jirani yako, you must not perform below the standard of Jesus because he's our brother and he's not ashamed to call us brethren. Maandiko yanasema wala haoni aibu kutuita ndugu zake. Kitabu cha Waebrania nafikiri 4. Maandiko yanasema wala haoni aibu kutuita ndugu zake, au Waebrania 2 inasema haoni aibu kuwaita ndugu zake. Maana yake mtu unapookolewa unahamishwa kutoka kwenye ubinadamu unaingizwa kwenye standard ya Uyesu. Sema Uyesu. Sema tena Uyesu. Sema tena Uyesu. Na kama hujui hata jina unalopewa, unapewa jina la Yesu. Unakuwa unaitwa Margaret Mwilimi, lakini rohoni unaitwa Yesu. Hiyo kidogo itakuchanganya. Unaitwa Dickson, lakini rohoni unaitwa Yesu. Acha nikuoneshe ukweli huo. Matendo 4 mstari wa 10 na hadi wa 12.
Anazungumza kuhusu Yesu mstari wa kwanza wa 10 na 11, alafu wa 12 anasema kwa maana hakuna jina jingine walilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo. Hapana jina jingine tulilopewa wanadamu, kwa maana hakuna jina jingine chini ya jua. Wala jina jingine tulilopewa wanadamu. Kuna jina tulilopewa wanadamu. Naomba nisikie. Jina ulilonalo unaitwa John, unaitwa Peter, ukuchagua wewe, ulipewa. Naomba nisikie vizuri. Jina ulilonalo sasa Dickson, mimi sikuchagua kwamba kati ya majina nilionayo, mama, I want to be called Dickson. No. Nilijikuta tu Diki, Diki, sielewi Diki mpaka nikaanza Diki, mbona kuna mwingine itakuwa ni mimi. Mpaka mwisho wa siku nikawa Dickson. Sasa hiyo akisema Dickson, kama mko 10 na wote mnageuka. Amkuchagua hilo jina. Ni jina mlilo. Sasa maandiko yanasema jina la Yesu ni jina tulilopewa. Kwa hiyo kila mlokole anaitwa Dickson rohoni. Anaitwa Yesu rohoni. Nitakuonesha ukweli huo. Siku moja tulikwenda Pangani, sehemu kijiji kimoja kinaitwa Sakula, Pangani Tanga, kijiji kinaitwa Sakura. Na kulikuwa na mganga amejenga kwenye maji, mganga amejenga kwenye maji. Amejengaje sijui. Watu wanaotaka kwenda kuhudumiwa wanapanda mtumbwi mpaka pale, wanapanda nyumbani kwa mganga. Mganga, watu wanatoka sehemu wanapojua wanakwenda baharini kwa mganga. Na sisi tukaenda. Tulikuwa tunakwenda na watu wanaitwa GKB, God is Kingdom Business, wa UD. Wakati na mwenyekiti wetu wa hiyo safari alikuwa ni Samuel Mkumbo. Mwalimu Samuel Mkumbo ndio alikuwa coordinator wa safari. Na alikuwa ndo mhubiri pia, anahubiri mikutano ya nje enzi hizo Samuel. Sio mwalimu wa neno, ni mhubiri wa nje. Tukaenda naye. Kwa hiyo tulikuwa nao, tuko nao wengine. Kwa hiyo tukaenda na sisi tukawa kwenye kakundi kanaitwa Secret Service. Yaani tukakundi ka kujua nini, kuna nani mganga hapa, matatizo gani hapo, watu wanarogwa, ili yageuke kwa prayer point. Sasa tukaambiwa kuna mganga yuko kwenye maji kule. Tukaenda tukiwa watatu, tukamwomba Mungu, tukajiandaa, tukaenda. Tukapanda kamtumbwi, tukafikishwa, tukaingia kwa mganga. Tulipofika tukasubiri zamu wale wanaohudumiwa wamalize tuingie. Tukaingia wote watatu kwa mpigo, tukakaa. Karibuni, karibuni, mmetoka wapi? Tumetoka Dar es Salaam. Tuna shida kwenye biashara zetu. Akachukua ile kitu ambayo wanafanyaga ile kutoka, akageuka akatuangalia. Nyie ni akina Yesu, nyie ni akina Yesu, tokeni hapa, nyie ni akina Yesu. Sio nyie ni walokole, nyie ni akina Yesu. Sasa wakati huo tukaona itakuwa vurugu, tukaona tutoke kwa sababu kuna watu nini. Lakini ningekuwa ni sasa hivi, umeshajua mimi ni Yesu nakutoa. Yaani ningekuwa nina akili hizi, ningekuwa mganga kuanzia muda ule. Namfungua mganga, nakaa kwenye kiti cha mganga naanza kuwafungua wote. Sasa wakati huo sijui. Lakini ambacho kilishangaza, amejuaje sisi ni akina Yesu? Little Christ. Christians, Little Christ. Hivi unajua kwa nini waliwaita Wakristo kule Antiokia? Matendo 11:26. Jina la Wakristo lilikuja kwa sababu hao watu walikuwa wanamfanana Yesu kwenye kila eneo. Sio tu kwa tabia tu na mwenendo na maisha matakatifu, ila walikuwa na mamlaka ile ile. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, wafu wanafufuliwa. Wakasema, hawa ni Wakristo. Yaani maana yake they are like Christ. They do like Christ. So they are Christians. Ila sasa hivi Ukristo imebaki tu kwa kusali kwenye kanisa lenye msalaba. Ndio Ukristo. Ukiwa unasali kanisa lenye msalaba, wewe ni Mkristo. Sio ukiwa na matokeo ya Kristo. Hivi ukisoma habari za wale waliokuwa na Kristo, wakamjua Kristo, wakamnywa, wakajazwa Roho, wakabadilishwa, walivyokuwa wanafanya maajabu, hivi wewe unapataga usingizi? Mfano Matendo ya Mitume sura ya 5, anzia mstari wa 12, angalia mstari sura ya 5 mstari wa 12. Uangalie majitu yaliyojaa Roho Mtakatifu. Wakristo wa kweli, achana na Wakristo jina siku hizi. Dini yako Mkristo. Ukristo wa dini. Tunaongelea Ukristo by power. Christians by power. Matendo 5:12 na kuendelea.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari 12 na kuendelea. Twende hadi 16 labda. 1 2 3. Tuendelee. 1 2 3. Na kwa mikono ya mitume,
Zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu.
Kwa mikono ya sawa, ni kweli. Mwingine atasema ni Bwana alikuwa anaifanya, ni sawa, lakini kwa mikono ya nani? Yaani hapo ndio ambapo wanashindwa kuwaelewa. Kuna mtu anasema unajua, mpe Mungu utukufu. Hiyo ni roho ya ufarisayo. Lazima ukubali kwamba Mungu anatumia walio tayari. Ukiona mtu Mungu anamtumia, sema Mungu akubariki, asante Yesu ni Yesu ametenda, lakini asante wewe pia kwa kupatikana ili akutumie. Ufarisayo ni kusema ni Mungu tu wala sio yeye. Wewe mbona ufanyi? Yaani ili kumdogosha mtu, ili kumdiscredit, ionekane hakuna awezaye. Yaani ni kweli, lakini kumbuka amelipa gharama, ndio maana anatumiwa. Mbona wewe hutumiwi? Karoho ka ufarisayo ni kabaya. Eti ni kweli kiwete kabisa katembea, lakini ni Bwana amemponya. Bwana wala sio yeye. Swala la msingi, mbona wewe hujawahi kuthubutu? Lazima tuwakubali watu ambao wametambua walichokibeba ndani ya Kristo na wanakidisplay. Hawa ni watu majasiri, kwa sababu unaogopa hata kuombea pepo asije akakurukia. Sembuse anainua kiwete, kwani usikubali kwamba amekwenda hatua ambayo huna? Tukianza ku acknowledge watu ambao wamelipa gharama na tunamuona Mungu katika umwili kupitia wao, hatutaweza kutembea katika walichonacho. Eti mtu anasema kama wale Mafarisayo walivyosema ya kwamba ni kweli umepona, ulikuwa kipofu umeona, mrudishie Mungu utukufu. Mpe Mungu utukufu. Alimwambia mpe Mungu utukufu. Alafu akaendelea akasema huyu ni mwenye dhambi, ila wewe mpe Mungu utukufu. Yaani maana ili isije kuonekana kwamba ni mwanadamu katumiwa na Mungu, lakini ni mwanadamu aliyekaa vizuri, aliyejiweka pazuri, aliyejua ambacho hawajui, aliyelipa gharama ambayo hawalipi, mpaka Mungu akaamua kujifunua kupitia yeye. Tukifika hapo, tukaanza ku acknowledge watu ambao Mungu anawatumia ambao kuliko sisi ambao sisi hatujajua, au huenda wanajua tusijua, au wana ujasiri ambao hatuna. Hapo ndipo tutakapopata ambacho wanacho na wao. Unanisikia vizuri? Kwa sasa hawa mitume, Biblia inasema kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi. Tuendelee.
Nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani.
Ndio, walikuwa katika ukumbi wa Sulemani katika nia moja.
Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao,
Yaani wale raia wema wengine ambao sio wa ufalme walikuwa hawezi kuwasogelea, walikuwa wanawaogopa, they are fearful men.
ila watu waliwaadhimisha.
Watu waliwatukuza, sio walimwazimisha Mungu. Walihana men of God. Waliwatukuza watumishi wa Mungu. Mtukuza mtumishi wa Mungu sio kumvimbisha kichwa, labda kama ajui kwamba ni Mungu anamtumia. Lazima u acknowledge neema ya Mungu. Usipo acknowledge neema ya Mungu hautaona. Yaani ndio shida kubwa tulionayo. Mtu anasema we are just brothers in Christ. Kaka Dick, sema mtumishi. Hautaona. Keep on being kaka Dick. Wale wote watakaompokea kama nabii watapata thawabu ya nabii. Watakaompokea kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu wataona mambo ya Mungu alionayo. Kati ya vitu vinaporomosha watu hata kanisani, watu wasaidike na Mungu aliyebebwa na mtu hiyo. Hata Yesu alipokwenda kwenye mji wake, Marko sura ya 6, hakuweza kufanya muujiza wote kule kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kutokuamini kwao ni kupi? Je, huyu si mwana wa seremala? Tumesoma naye primary, tumecheza naye sekondari, chuoni tuliibia naye mtihani. Basi utabaki na hayo. Hautaona. Hautaona. Ndio shida kubwa ilipo. Kwa hiyo sasa maandiko yanasema watu waliwaadhimisha, halafu
Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana.
walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, sio wakaongezeka kwa wao. Ingawa waliokuwa wanaonekana nje wana display uwezo wa Bwana ni wanadamu, lakini watu walikuwa wanaongezeka kwa nani? Kwa Bwana.
Wengi wanaume na wanawake.
Sawa.
Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa
Watu wakagundua kwamba haya majitu sio ya kawaida, yana kitu ambacho sisi hatujui. Hatuhitaji hata kuwasumbua. Tutakuwa tunaangalia kivuli kimeelekea wapi? Kiko huku. Haya, weka wagonjwa upande huo.
Na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro.
Sawa, au maana hawajui kutembea wala ni waliopooza, waliolala tu.
Ili Petro akija,
Ili Petro akija, mwanadamu Petro aliyetambua uwezo wa ajabu alionao, of course huo uwezo ni Roho Mtakatifu. Huo uwezo wa ajabu alionao, atakapokuwa anapita wala hajui kwamba wenzake wamemtegea mgonjwa, hana taarifa.
Ingawa kivuli chake kimwangukie mmoja
Kimwangukie mmoja wao. Matokeo
Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Nao wangapi?
Wote.
Mungu akashuka. No. Mungu akatumia mtu anayejua alichonacho kufanya mambo yasiyowezekana. Twende 19 mstari wa 11 na 12. Matendo hiyo hiyo 19 mstari wa 11 na 12. Yaani maana yake nisikilize, kabla ya kwenda kufanya biashara, usifanye biashara kwa sababu una mtaji. Fanya biashara kwa sababu una uwezo wa Bwana. Una roho wa Mungu, yaani una kile kinachofanya Mungu hajawahi kufeli. Mungu unaweka mbegu moja ardhini inageuka kuwa mti, inageuka kuwa muhindi, inageuka kuwa mbegu, inageuka kuwa mti, mti unakuwa msitu, msitu unakuwa nyika kubwa. Ndivyo Mungu alivyo. Huo uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya vitu uko ndani ya mtu aliyeokoka ambaye anajitambua. Ni kweli Mungu anahusika. Kila mtu ukiona Mungu anahusika, lakini Mungu anahitaji kutumia mtu aliyejielewa, mtu aliyejipambanua, aliyejua ya kwamba mimi ni mwanadamu kwa kwenda chooni ni mwanadamu, nisipooga jasho kikwapa kinanuka, lakini kiukweli ndani sio kama wengine. Huyo ndo mtu ambaye atatembea na Mungu. Ila anayefikiri kwamba kwa sababu kucha huwa zinaota na zitafuna kwa na zikataga kwa mimi ni mtu. Wapo watu wanaokula kucha. Kwa sababu hiyo mimi ni mtu, hautaona uungu. Kwa sababu uungu unafanya kazi pale mtu anapokuwa conscious, anapojua alichokibeba. Baada ya kusoma hilo andiko nitakuelezea ushahidi wa watu waliotembea na uungu. Walikuwa wanajua wana uungu. Walikuwa wanajua wana kitu cha ziada, ndio maana kitu cha ziada kilitoka ndani yao. Haya, twende taratibu hapo. Matendo 19 mstari wa 11 na 12.
Mungu akafanya kwa mkono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Mungu akafanya miujiza kwa mikono ya
Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Kwa lugha nyepesi, Mungu akafanya biashara hadi level ya trillionaire kwa miujiza ya mfanyabiashara mmoja hapa aliyekuwa anafikiri wa kawaida. Mungu akazalisha 10,000 ikawa milioni ndani ya wiki mbili kwa mikono ya mfanyabiashara mmoja aliyetambua ya kwamba Mungu hajaacha kufanya miujiza, sema anahitaji mikono. Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida kwa mikono ya mwanadamu. Anayefanya miujiza ni yeye, lakini lazima apate mikono. Anayefanya mambo yasiyowezekana yawezekane ni yeye, ila kwa kutumia mwanadamu aliyepatikana, aliye available kuwa vessel of honor, chombo cha heshima kimfaacho Mungu kwa kila kazi njema. Hebu tumalize hapo, twende haraka kabla sijasahau. Najua sina notes rasmi. Notes zinakuja kadri muda unavyokwenda. Twende
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondoka, pepo wachafu wakawatoka.
kwenye mwili wa huyo jamaa. Pepo bila kukemewa. Lakini usisahau ni Mungu alifanya, Ila lazima awe na mikono, lazima awe na human vessel. Mungu hafanyi muujiza wote duniani bila kupata mwakilishi wake wa kuusababisha, aidha kwa kutamka mvua haitanyesha kwa miaka 3.5. Mungu afungi mbingu isinyeshe miaka 3.5 mpaka apatikane Elia. Umenisikia? Mungu agawanyi bahari ya Shamu igeuke barabara bila kupatikana Musa. Mnanisikia vizuri? Mungu afanyi shoka likaelea kwa kutupa kijiti pasipokuwa na Elisha. Mungu afufui maiti iliyotupwa kwenye kaburi la mtu aliyekufa zamani pasipokuwa na mifupa ya Elisha. Lazima kuwe na human element, mifupa ya Elisha.
Kwa hiyo Mungu ameshindwa kufanya maajabu kwenye maeneo ya uchumi na fedha kwa watu walio, kwa sababu hakuna mwanadamu anayetaka afanye biashara kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu ameshindwa kufanya miujiza ya uponyaji kwa sababu hakuna mwanadamu aliye tayari, mikono yangu na kukabidhi Bwana, tumia wewe upendavyo. Hajapatikana. Mungu ameshindwa kuathiri siasa na mwelekeo wa nchi kwa sababu hajapatikana mtu mmoja atakayekuwa bungeni kwa maslahi ya Bwana. Acha nikupe mfano. Gwajima amefika bungeni kwa wizi wa kura kwa mjibu wa wapinzani wake na walioshiriki uchaguzi, na tuliona pia baadhi ya viboksi na kura zilizopigwa tayari, sio walizoleta leta kabla VPN kabla hawajazima mtandao, si mnakumbuka? Kwani uongo? Akaenda bungeni, lakini yeye alishakubali matokeo alipokuwa watatu kwenye jimbo, kwenye uchaguzi alikuwa watatu nyuma ya Furaha na jamaa mwingine, yeye akawa watatu. Bwana akamgusa Magu ya kwamba afanyeje? Niletee Gwajima, niletee Gwajima, niletee Gwajima. Akaletwa. Akaletwa. Kwanza akamleta nje ya ukawaida, amekuwa watatu kule kwenye kura za maoni, hataki, kamleta. Kaja kwenye kura za kawaida, uwezekano ni mdogo, kamleta. Kaja bungeni, mtu mmoja amesimama mahali ambako nchi inataka kufanyiwa majaribio, imeshindikana. Wewe uelewi nini maana ya Mungu anachoweza kufanya. Mungu akipata mtu hata kama ni mmoja akakaa kwenye zamu yake, kinaeleweka. Na unajua ni kwa nini? Hata kama aliingia kwa kura za wizi na nini, nafikiri ni kweli. Lakini tuendelee. Kwa hiyo lakini pointi ya msingi, alipofika amesimamia cha Bwana. Anasema mimi sibadiliki kwa sababu Yesu habadiliki. Nikisema hivi leo, kesho sigeuki huku. Na amekaa hapo, kakaa hapo mpaka kwa sababu amesimama kwenye cha Bwana. Hapo kuna marokore mengi humo. Yamekaa kimya. Ya kwenye magrupu ya maombi, mabunge haya. Ila yenyewe piga meza bam bam bam. Sasa tukipata watu ambao wako tayari kwa lolote isipokuwa kufa wengi kila mahali, hivi hii nchi sitabadilika ndani ya sekunde. Kama mtu mmoja tu ameyumbisha system, mtu mmoja anayesimamia cha Mungu bila kuangalia kushoto wala kulia, watakuwa afi mtu hapo kaweza mmoja, nchi inatetemeka, inaimba wimbo wake. Hivi tukiwa na watu 200 tu, Wizara ya Afya kuna mtu wa Mungu, wizara ya hivi, nchi sitakwenda kwa spidi ambayo hujawahi kuiona. Nchi haiendi kwa sababu marokole akifika anasema unajua ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo ingekuwa lirokole lingetumia hilo andiko ya chanjo tukubali na maombi tuombee kanisani. Hapa ndo nchi ilipokwamia, kwa sababu mahali pa watu kusimama na kuwa kama akina Danieli, awawi Danieli. Wanainama mbele ya sanamu, alafu wanasema tutatubu tukiwa chumbani. Mahali pa siri baba yako aonaye sirini hatakujazi. Hapo ndo nchi ilipofika kwa sababu ya wapumbavu wengi. Hebu jiulize, tangu UKWATA ianze, tangu UIMA, huduma ya Injili mashuleni ianze, CASFETA, sijui Tayomi, si umoja wa wanafunzi wa Kipentekoste, hayo ma fellowship yote tangu yaanze, wametoka magraduate wangapi waliokuwa wanasema tumeokoka, tunakwenda kuhubiri Injili Tanga, tunakwenda mission wapi kule wapi Shinyanga, Gamboshi, tunakwenda Gamboshi kufanya mission. Yako mangapi yameajiriwa serikalini ya hivyo? Yako mengi, lakini hayana effect, yanakula rushwa. Yapo na mengine anaweza kuwa anaangalia YouTube hapa. Zero kabisa, zero brain, zero spiritual, zero everything. Wajinga kabisa nyinyi. Na mmeifikisha nchi yetu hapa ilipo. Kwa sababu usimamii haki. Unakuwa daktari huwezi ukawakemea walioko chini yako. Unakuwa kiongozi kwenye eneo fulani usimamii kweli ya Mungu. Unasema watanionaje? Unajua hapa lazima ujue namna ya kuishi nao. Namna ya kuishi nao. Kuna namna ya kuishi ambayo ni sahihi. Ndio uliyopaswa kuintroduce kwenye hiyo taasisi. Lakini hakuna sasa. Na matokeo yake ni nini? Kanisa halina nguvu, halina ladha. Ukisikia mafisadi, kuna watu wana majina ya kanisani. Wanasali KKT, wanasali Roman Catholic, anasali labda AIC, anasali wapi, anasali ABC, anasali TAG. Ni mwizi kakamatwa kwenye kesi ya ufisadi, waliosimamishwa kwa sababu ya upotevu wa hela, na mrokole yumo. Wakati alipaswa asimame tangu mapema, boss, atuchukue hii rushwa na ushahidi ninao, endapo mtaendelea na ripoti hii kitu, uone kama bosi ataendelea. We aendelei. Atasema huyu ni mfanyakazi wa kwanza kumuona ambaye hataki mchezo. Oh, watakufanyia zengo, utafukuzwa kazi. Zengo itafanywa saa ngapi wewe? Nenda kakusanya ushahidi wa kutosha, rekodi wa kutosha, tunza mahali pazuri, afu useme nina ushahidi. Thubutu uone. Ni sawa na mabinti ambao wanajielewa, wanakwenda chuo, wanaambia profesa fulani, yule bila kumkubalia utoboi. Anakubali, anasema sawa, subiri nije nimfundishe kazi. Zile message zake zote anasave, anazitunza, akiongea naye anamrekodi kila kitu, tukutane hoteli fulani, yote anayo. Alafu anasema profesa, nina ushahidi wa kutosha sasa. Kuhusu mambo yote nikusikizishe. Unaonaje? Degree inapatikana haipatikani? Hawezi kuendelea. Mwambie na nikisikia kuna vitu umemharibu, habari zako zitaenea kwa nguvu ya Roho. Hawezi. Yaani tutakomesha upumbavu wote. Lakini sasa nani aanze? Nani amfunge paka kengele? Utasikia ukimharibia na profesa wenzake watakufelisha. Hivi nani kakwambia ukifeli shule umefeli maisha? Watu wasioogopa kupoteza chochote ndio watu ambao wanakuja kuwa wakuu kwenye maisha. Watu wote sasa, unajua haya ni maisha, lazima unajua, lazima utumie hekima. Unakumbuka upendo wale wanafunzi wenzako ulikuwa unasoma nao mkapata supplementary, wa class monitor wenu akawaambia mchange hela mpelekee lecture ili awatoe. Si unakumbuka? Nikakwambia wewe usipeleke. Si unakumbuka? Na nikasema chukua ushahidi wa kutosha ili kama akikufelisha wewe kwa kutopeleka, tuna ushahidi. Tunapata pa kuanzia. Alifaulishwa na yaliyopeleka hela mengine akakamatwa. Lazima mtu ajiulize, huyu kwa nini hatoi hela? Atakuwa ni mtoto wa nani? Unajua watu wote wanaogopa. Mbona huyu haogopi? Lazima yeye ndiye atakuwa mwoga zaidi yako. Ila ukianza kuwa mwoga, Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Mithali 28:1. Naongea na mtu muda. Sisi tumeshindwa kumdhihirisha Yesu kwa sababu ya kutojua uwezo wa ajabu wa Roho Mtakatifu tulionao. Hiyo ndio shida kubwa ya kanisa. Shida kubwa ya watu waliokoka iko hapo. Hapo ndo tulipokwamia. Ukienda sehemu unakuwa mwanadamu 100 kwa 100. Kawaangalia wote waliokuwa wanafanya makubwa kwenye Biblia ni watu waliokuwa wanajitofautisha na wanadamu wengine. Esther, siku alipojipambanua kwamba Yesu wa kawaida, akaamua kuapply nguvu za ufalme wake, ndo aliweza kufanya kitu ambacho kimesababisha kitabu cha Esther kikawepo. Ruthu alipofanya kitu cha tofauti, ndio kitabu cha Ruthu kikawepo. Kila mtu unayemwona kwenye Biblia anazungumzwa, kuna kitu cha tofauti amekifanya ambacho kimemtofautisha na watu wa kawaida kwa msaada wa Mungu. Na wewe kadhalika unataka kufanikiwa kwenye dunia hii hovu ambayo mifumo yote ni ya shetani, lazima umintroduce Mungu kwenye mifumo hiyo. Yaani ndio njia rahisi. Hakuna atakaye kuja kufuta legacy ya Magufuli kwa sababu Magufuli alimuexpose Mungu kwenye kila kitu. Niombeheni, tumtangulize Mungu mbele, tutasimama na Mungu. Yaani hakuna mtu atakayejenga na Mungu alafu legacy ife. Yaani hata waje marais wengine wafanye fanye, watasema wamemuiga Magufuli. Wameona, naona wamechukua roho ya Magufuli inaishi. Unaona? Sio roho ya Magufuli inaishi, ni kwa sababu ali acknowledge Mungu. Bwana asipoujenga mji, wote watakaojaribu kufanya chochote hakitaonekana. Kadhalika naona unataka kujenga chochote, acknowledge the place of the God in you, the God in you, the Holy Spirit, the God in you, the Holy Spirit, the God in you. Acknowledge uwepo wa Mungu aliyeko ndani yako, anaitwa nani? Roho Mtakatifu. Alafu maajabu yataanza kutokea, vitu vya kipekee vitaanza kutokea. Nipe muda, nafikiri nimemaliza. Dakika 4. Naomba niende dakika 10 za ziada mpaka na robo. Sasa haya ni mambo ya muhimu jamani. Tunafeli kudhihirisha uwezo wa Mungu kwa sababu hatujui tulicho nacho.
Watu wote waliweza kufanya mambo makubwa wakiwa na miili ya kibinadamu ni watu waliogundua cha ziada walichonacho ambacho wengine hawajui. Mfano wa kwanza ni Paulo. Acha nikuonyeshe Paulo. Paulo alikuwa conscious, alikuwa na uelewa, alikuwa anatambua ya kwamba ana kitu cha ziada ingawa ana mwili wa kibinadamu. Acha nikuonyeshe Galatia 2:20. Galatia 2:20. Galatia 2:20. Paulo aliweza kufanya maajabu katika mwili wa kibinadamu kwa sababu alitambua ana kitu kisichokuwa cha kawaida ndani yake, kitu cha kiungu, a God factor, a divine nature. Si mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo, japokuwa ni hai. Si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Alafu anaendelea anasema, na uhai nilionao katika mwili au uzima nilionao katika mwili ninao kwa imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo maana yake ana acknowledge ya kwamba there is something in him which is not mortal, immortal nature, the nature of God, the divine one. Kuna kitu cha kiungu kiko ndani yangu. Haya, angalia nyingine, Galatia 6:17. Galatia 6:17. Huyu ni Paulo. Galatia 6:17. Anasemaje? Basi tangu sasa mtu awaye yote asinitaabishe, kwa sababu ninazibeba chapa za Kristo Yesu mwilini mwangu. Nina mwili kama wengine, lakini mwili wangu umechanjwa. Ndio, si ndio maana ya chapa? Nimechanjwa. Nimechanjwa na Galatia 6 ngapi? 17, nimechanjwa. Na hakuna ambaye hajachanjwa, kila mrokole amechanjwa. Akitaka chanjo nyingine ni kiherehere. Galatia 6:17 umechanjwa. Unaona hiyo? Haya, tutoke hapo. Galatia 3:37. Galatia 3:27, sorry. Galatia 3:27. Galatia 3:27. Maandiko yanasemaje?
Maana ninyi
Maana ninyi yote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
mmemvaa.
Yaani siri ya miujiza ya Paulo, alikuwa anajua ambacho warokole wengine hawajui, sipo. Anajua ya kwamba ingawa mimi naonekana nje ni wa kawaida, lakini rohoni mapepo yakiniona anaona Yesu linatembea kwa sababu nimemvaa Kristo. Yaani Yesu linatembea barabarani. Ni saa 8 usiku niko peke yangu. Hakuna cha mbakaji atakayenibaka kwa sababu wanaona ni Kristo linatembea barabarani. Na Yesu haendi peke yake, huwa anaambatana na mwaliko wa malaika. Kwa hiyo kila mahali alipo Yesu malaika wako wengi. Kwa hiyo watu wanaweza kushangaa watu ni vibaka, lakini wanaona kundi kubwa la watu wanapita. Kuna watu walipita jana usiku hapa wengi wengi. Sio, hey. Kumbe sio wengi, ulikuwa ni wewe mmoja. Ni wewe na walioko upande wetu. Walioko upande wetu. Walioko upande wetu wapo, ila wanaonekana penye ulazima. Wakati fulani nilipokuwa mwoga, nilikuwa nikitembea peke yangu labda usiku maeneo ambayo yanatisha, nilikuwa naomba maombi haya: Bwana, ninaomba malaika nilionao waonekane physically. Mimi hata nisipowaona haina shida, lakini waovu wote wawaone. Kibaka waone, muuaji waone, jini waone, mchawi waone, yani wawaone physically. Hata kama mimi siwaoni, ila wahusika wanaowahitaji wawaone. Kwa nini? Kwa sababu niligundua wakati wa Elisha aliomba maombi rahisi, Bwana mfungue macho yake. Malaika walikuwepo, sema huyu jamaa alikuwa haoni, ila walikuwepo. Unawaona uwaoni, wapo. Kwa hiyo wewe sio lazima, unaweza kaomba kinyume, badala yake ukasema tu Bwana, kila mtu anayetaka anayefikiri niko peke yangu awaone. Siku moja nilicheka sana ushuhuda wa Mwalimu Mwakasege, anasema alitoa ushuhuda mahali akasema wachawi walijiandaa waombe lifti kwenye gari yake ili watakapopanda ikifika mahali fulani wasababisha ajali afe. Kwa wakajifanya wanaomba lifti, wakaenda wakamuingizia pepo trafiki mmoja ili awasimamishie gari. Gari ya Mwakasege ikafika. Ilipofika, walipochungulia ndani wao na trafiki, wakaona vitu vyote vimejaa, watu wamekaa. Wakasema trafiki akasema gari limejaa jamani, gari limejaa. Haya, nenda mwalimu. Mwalimu, kumbe mmejaa. Haya, nendeni. Mwakasege akajua tumejaa wapi? Mbona niko peke yangu? Akajua ni malaika.
Akasema ndio tumejaa, tumejaa. Huyu mtu alipokuja kuokoka miaka mingi baadaye akasema gari tulikuta limejaa. Swali la msingi ni nani atakayewadhuru mkiwa na bidii katika kutenda mema? Nalifahamu hilo andiko lilipo Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Ni nani atakayewadhuru mkiwa na bidii katika kutenda mema? Nani atakayeweza kuwadhuru? Umekaa hapo unaogopa mtu anaweza akakua. Eti oh, yule kaka nikikataa nikatili anaweza akanitafutia majambazi. Watoke wapi? Kabla hawajaja ameshakufa yeye. Lazima ufike mahali ujue kabisa yeyote anayekutafuta anaweza akaingia kwenye shimo aliyochimba. Yeyote aliyetega wavu unaweza ukamzika kabla hujakuwa wewe. Hivi ni kwa sababu hatujui uwezo wa Mungu. Yesu alisema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko na uweza wa Mungu, uweza wa Mungu, nguvu ya Mungu. You err because you don't know the scriptures and the power of God, power of God, nguvu ya Mungu. Haya, turudi kwa Paulo na alichokuwa anakijua ambacho sasa ambacho kilimfanya akawa mtu wa miujiza. Kingine ni ile Wakorintho wa kwanza 16, Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 15, anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Yaani alikuwa anawashangaa wa Korinto wameokoka, lakini hawajawahi kujua ya kwamba mwili wa mrokole ni tofauti na mwili wa mpagani. Mwili wa mpagani unahitaji vaccine, mwili wa mrokole unahitaji kujua. Ndio tofauti yao. Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia 15. Je, hamjui? Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Mwili wa mrokole ni hekalu la Roho Mtakatifu. Neno hekalu maana yake makao, makazi. Swali linalokuja, kama ikulu panalindwa kwa sababu anakaa rais au waziri mkuu anapokaa nyumbani kwa waziri mkuu pale Dodoma, pana ulinzi wa ajabu kwa sababu anakaa nani? Yaani hadi nyumba zinalindwa, sio analindwa waziri mkuu. Yaani nyumba yenyewe inalindwa kwa sababu ndani yake anakaaga nani? Waziri mkuu. Ndivyo ambavyo mwili wa mrokole unalindwa kwa sababu ndani yako anakaa Roho Mtakatifu. Kwa takataka aina ya COVID na magonjwa mengine yote, kabla ya jaji wanasema nani kakuruhusu? Unakuja kwenye restricted area. You are coming to restricted area. Eneo ambalo haliruhusiwi kukanyaga. Wewe unaelekea wapi? Unaelekea wapi? We. Rudi, rudi, rudi. Mwambie jirani yako, my body is unrestricted area. Eneo ambalo haliruhusiwi kupita. Hujawahi kukuta hata jeshini wanasema usipite hapa, ni jeshi. Eneo la jeshi. Ukishaona kibao tu wewe mwenyewe unageuza miguu yako. Eneo la jeshi. Au kimbizwe na askari, eneo la jeshi. Kibao kimoja, eneo la jeshi. Hivi hiki kibao kinachosema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, COVID yafahamu? Shetani afahamu? Majini hayafahamu? Mapepo hayafahamu? Chale wanazowachanjaga warokore wajinga hazifahamu? Mrokore ananyolewa nywele asubuhi, anaamka kuna alama hapa amenyolewa. Hao wanyoaji hawajui ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Utakuta aliyenyolewa ni yule ambaye ana maombi ya vita, kwa sababu hajawahi kujua yeye ni nani. It's the resting place of God. The resting place of God. Haya, tuangalie andiko lingine kwenye 3 sasa. Waraka wa kwanza wa Yohana 3, waraka wa kwanza wa Korinto 3. Paulo anasema ule mstari wa 15 ya kwamba miili yetu, kila aliyefanyaje? Okay, kila aliyeungwa na Kristo ni roho moja naye. Wakorintho wa kwanza 3 ngapi?
16.
16 inasemaje?
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atafanyaje? Okay, kama mbakaji akikubaka akaweza, kama inawezekana akafanikiwa kukugusa na akakubaka, kama kuna uwezekano. Hiyo ni 3. Haya, tuende 6 sasa. Ile 6 ndio nazungumzia kuhusu sisi kuungwa. 6:17. Wakorintho wa kwanza 6:17 inasemaje?
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Ni roho moja naye. Aliyeungwa na Bwana. Neno kuungwa ni kuunganishwa. He who is joined with Christ is one spirit with him. Is one spirit with him. Wewe na Yesu ni roho moja.
Alafu roho, wewe na Yesu ni roho moja, alafu COVID inaingia mpaka unazidishwa na kukimbizwa Benjamin Mkapa usife. Roho moja na Yesu. Usije ukasahau roho moja na Yesu. Unazidiwa kwa sababu unasema unajua hata kama tuna Yesu lazima tukumbuke sisi ni wanadamu. Tuache kiburi. Ndio shida inapoanzia hapo. Sisi ni watu, unajua havihusiani, lazima tukubali. Mungu ameruhusu sayansi. Biblia imesema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Is a cursed person. Siku utakapojua ulicho nacho ndio siku utakapotembea juu ya maji. Petro aliyekuwa hawezi kutembea juu ya maji anamzamishaga siku zote. Siku alipojua alicho nacho, nina neno la Bwana. Bwana kaniambia ninaweza kutembea juu ya maji. Nami ninaamini ya kwamba maji si kitu. Alianza kutembea juu ya maji, kutembea. Alitembea kwa sababu gani? Uzito umepungua? Volume ni kubwa kuliko density? No, kwa sababu ana neno la Bwana ambaye anaweza kufanya volume ikawa kubwa kuliko density. Nisikilize, ubinadamu wako utabaki pale pale. Ila utakapoanza kuoperate kwa neno la Bwana, unahama kwenye ubinadamu, unaanza kuoperate kwenye uungu. Na nisikia vizuri? Nasikilizwa vizuri au sisikilizwi? Naeleweka eh? Sasa nisikilize, ule ubinadamu utakapoanza kufuga ubinadamu ndio utakapoanza kuvuna uharibifu. Kwa sababu maandiko yanasema apandaye katika mwili huvuna uharibifu au atavuna uharibifu. Atakayepanda katika mwili, unajua sisi ni watu, tusiseme hivyo, tuache kiburi, weka barakoa. Wafa kweli kweli. Wala sio utani. Unakufa vizuri sana, na sisi tunaimba mapambio kwenye msiba wako na pilau tunakula. Wewe umesababisha pilau tunalila sisi. Hivi unaona kati ya watu wenye hasara ni watu wanaokubali kufa. Ukifa tunakula pilau sisi. Wewe uliyesababisha pilau. Yaani mimi niwe sababu ya watu kula pilau? Haiwezekani. Haiwezekani. Labda na mimi nile. Kama hakuna uwezekano wa kula, haiwezekani. Biblia inasema sitapanda mzabibu akala mtu mwingine. Yaani mimi nisababisha sherehe nyie mle, mimi nisile. Wewe msababishaji nisile. Wewe. Labda kama nitafikia msibani hapo hapa tuanze kula wote. Haki itakuwa imefanyika, justice has been done. Unakuwa sababu watu wanakula alafu wewe maiti uko hapo. Sasa mwangalie na pamba zake puani. Unaweza kufikiri yuko hai. Mwambie jirani yako hafi mtu hapa. Paulo ndio hiyo siri yake kubwa, kwani alikuwa mtu wa miujiza. Alikuwa anajua ambacho hatujui. Angalia na Petro naye alikuwa anajua kitu fulani. Petro alikuwa anajua kitu fulani naye. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema sisi ni mawe yaliyo hai. Tumejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu kwa njia ya Roho. Huyo ni Petro. Huyo ni Petro. Petro kwa nini alikuwa anatembea kivuli kinaponya wagonjwa? Alikuwa na ufahamu fulani wa ajabu. Ambao anapaswa kuwa nao. Yeah. Alikuwa soma kuanzia mstari wa kwanza, Petro wa kwanza 2:1 hadi 5. Soma kwa jina la Yesu.
Basi tupeni mbali uovu wote na ila yote, na unafiki na husuda na masingizio yote.
Havipaswi kukaa kwa mtu ambaye anajitambua.
Kama watoto wachanga waliozaliwa maziwa ya akili yasiyogoshiwa,
Yatamanini akili ili mpate kuukulia wokovu.
ikiwa mmeokolewa
Kwa Bwana ni mwema.
mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu teule.
Sawa, endelea sasa.
Ninyi nanyi
Ninyi nanyi kama Yesu. Ya kwanza, subiri, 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 subiri. Ameanza kumtaja Yesu hapa. Yesu ni jiwe lililo hai tena teule. Alafu anasema sasa sio Yesu tu. Hii inawahusu na ninyi. Ninyi nanyi ni kama huyo jamaa ndiye tangulia kumtaja. Don't be a fool. Ninyi nanyi.
Kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, nitoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Twende 9 na mstari wa 9 na wa 10. Petro huyo anayejua vitu vyake. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mlioitwa.
Sana. Ha? Hiyo ni haya ndio mambo yaliyokuwa anafanya Petro, kivuli kinafanyaje? Kinaponya. Alikuwa anajua ambacho wengine hawajui. Unamwona Petro alivyo mtata? Anajua Petro mpaka anakera. Haya, tuangalie Petro anajua nini tena. Wa kwanza wa Petro hiyo hiyo, twende sura ya kwanza. Tuanzie kwanza mstari wa 18 na 19. Uone linajua thamani yake ilivyopanda kwa sababu limeokoka. Kwa kuokoka tu thamani yake ni kubwa kuliko fedha. Thamani yake ni kubwa kuliko dhahabu. Kwa hiyo kama kitu nakizidi thamani unaweza ukakimiliki. Kitu kama unakizidi thamani unaweza ukakimiliki. Kama thamani yako ni kubwa kuliko dhahabu, sio jambo la ajabu kuwa na mgodi. Kama thamani yako ni kubwa kuliko fedha, sio jambo la ajabu kuwa bilionea in dollars. Kwa sababu tusome sasa Petro wa kwanza. Petro alikuwa na ufahamu wa ajabu. Hebu tusome hapo.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa
Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha.
kwa fedha au dhahabu,
Subiri, neno kukombolewa ni neno mlinunuliwa. You are redeemed, bought by the price. Si kwa fedha, kwa sababu fedha haina uwezo wa kulingana na sisi. Fedha ni hailingani thamani na sisi. Hata dunia ya sasa imekopi huo ukweli. Ukiiba dhahabu hakuna atakaye kuuliza maswali mengi, ila ukiua mtu, ukichukua noti za bilioni 1 ukachoma moto, ni mali ya serikali, utafungwa kwa kosa la kuchoma nyaraka za serikali, ila unyongwi, ila uua mtu. Mtu ana thamani kuliko pesa kwenye dunia ya kawaida. Sasa jaribu kufikiri mtu aliyenunuliwa na Mungu. Mungu mwenyewe aliona kuna kitu ndani yako akakununua kwa damu ya mwanae. Who are you? The variable commodity ever. Soma tena. Kwa basi jueni ya kwamba mlinunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu mbaya. Okay, mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
bali kwa damu ya thamani,
Mlinunuliwa kwa damu ya thamani,
kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
yaani Sasa damu ya Yesu iliyotumika kununua ina thamani kuliko dhahabu yoyote unayofahamu duniani. Ina thamani kwa sababu kumbuka, mbingu itakapokunjwa na nchi mpya, mbingu na nchi zitakunjwa kama karatasi, na dhahabu zake na kila kitu chake na mali zote zitatupwa motoni. Maana yake they are not of any value. Lakini aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu hawezi kukunjwa pamoja na dunia itakapokunjwa. Atakuwa exempted kwa sababu he is valuable because of what bought him or her from other people in this world. Kwa hiyo damu ya Yesu ina thamani kuliko fedha, kuliko dhahabu. Na wewe ulinunuliwa na kitu ambacho kina bei yako ni kubwa kuliko any material thing. Kwa hiyo kwa sababu hiyo you are above material. Wewe uko juu ya utajiri, uko juu ya mali, uko juu ya mafanikio, uko juu ya ustawi, uko juu ya chochote ambacho wapagani wanatafutaga hadi wanaua watu ili wapate. Kwa hiyo kama unakizidi thamani, unaweza ukakimiliki. Kama unakizidi thamani, unaweza ukakimiliki. Kwa hiyo maana yake kila aliyeokoka ndani yake kuna uwezo wa kumiliki fedha, kuna uwezo wa kumiliki dhahabu.
Amen.
Aya, tusome 23. Uone Petro alivyokuwa anajifahamu.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Petro alikuwa anajua kwamba ukiokoka unazaliwa kwa neno, unakuwa a child of the word. Mwana wa neno. Mwana wa neno. Kwa hiyo raw material iliyokuzaa kwenye ufalme wa Mungu ni neno la Mungu ambalo ni mbegu isiyoharibika. Yaani maana yake mbegu ambayo ukiiotesha kokote inaota, jangwani inaota, penye maji inaota, pasipo na maji inaota. It works everywhere. Na wewe hiyo ndio nature yako. You can flourish everywhere. You can become anything everywhere. Kwa sababu umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ukiwekwa kokote lazima uote. Kwa sababu wewe ni zao la mbegu isiyoharibika, ni mbegu isiyoharibika anyway. Kwa hiyo you can flourish anywhere. You can become bigger anywhere. You can become something anywhere. Anywhere. Kijijini ndio, mjini ndio, penye hela ndio, pasipo na mzunguko unauleta.
Naona Petro alikuwa mtu wa ajabu sana. Asome mstari wa 5, angalia lilivyo ni mtu mwenye akili za ajabu ni Petro. Sura ya kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Nataka nikuonyeshe kwa nini wale watu ambao tunawashangaa kwenye Biblia walikuwa wanafanya miujiza waliokuwa wanaifanya. Ni kwa sababu walikuwa na uelewa ambao sisi hatuna.
Nanyi mnalindwa na nguvu kwa njia
Za Mungu kwa njia ya imani.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Unaona, mnalindwa na nini?
Nguvu za Mungu kwa imani.
Kwa njia ya nini? Kulikuwa na consciousness isiyokuwa ya kawaida ya kujielewa na kutambua. Haya, tuangalie wengine, labda tumwangalie Yakobo na yeye. Yakobo, tumwangalie Yakobo kidogo. Je, Yakobo naye alikuwa anajua kitu? Alikuwa anajua Yakobo. Twende sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Yakobo 4. Huyo ni bwana Yakobo, mtume mwingine. Tuangalie kwa nini mitume walikuwa na matokeo ambayo hatuna. Walikuwa wanajielewa nje ya ubinadamu. Wewe umeishia kwenye ubinadamu wako, sema tu unasema mimi ni binadamu, sema huwa naombaga mbinguni. Nina msaada kutoka mbinguni, ila niko duniani kama wengine, mzururaji kama wengine, sema nina Mungu mbinguni. Sasa hapo utachemka. Hautaona kitu. Yakobo 4:6-7.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Iliyozidi.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikwezao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Mungu apinga wenye kiburi. Au ndio wenye kiburi. Neema wanyenyekevu.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Mtiini Mungu. Naye atawakimbia. Kwa Yakobo alikuwa anajua kabisa mamlaka alionayo mtu aliyeokoka sio ya kukimbiza tu pepo. Sio tu ya kukimbiza COVID-19. Sio tu ya kukimbiza malaria na mafua na ukimwi, hadi shetani. Unaweza ukasema anachanganya miguu. Sio anasema wewe tuanze. Yani ni mpingeni shetani alafu atafanyaje? Atalaza mbio. Huu ndio ufahamu aliokuwa nao. Sasa kama unafahamu kwamba hadi shetani mwenyewe anaweza akakukimbia, pepo atakwambia nakupiga. Na unitoe. Wewe mtoto wa shetani nyamaza. Baba yako mwenyewe anakimbia, wewe unaleta ujinga hapa. Sasa lazima uwe conscious ndani yako unafahamu mambo kama haya. Usipokuwa na ufahamu huu, maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu sana. Acha nikuonyeshe kitu kingine kuhusu Petro nimekikumbuka. Matendo ya Mitume 3. Tumalizie na hilo andiko. Si utakuwa umeridhika wala kwa leo. Kesho tuje tumalizie finali yetu. Matendo 3 kuanzia ule mstari wa 5. Ni pale walipokutana yule kiwete kwenye mlango wa mzuri wakati wanakwenda ibadani. Matendo 3. Nilichokipenda, Petro akusema ninamjua Yesu anayefanya miujiza. Akusema ninamjua Yesu ambaye nikimuomba jambo litatokea. Alikuwa anajua mimi ndo deposit ya Mungu. Mimi ndo benki ya miujiza. Mimi ndo mbeba maajabu anytime, yani muda wote nikitaka yatokea yanatokea, nayabeba, namwakilisha Yesu katika mwili. Angalia mstari wa 5. Tusome na kuendelea mpaka wa 6.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Kwa
Lakini Petro akasema,
Petro.
mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho
Ndio. Sawa. Ndicho nikupacho. Hakusema nina kitu kimekaa mbinguni huwa nakiomba mara moja moja. No, nina kitu ninacho. I have something. Kila aliyeokoka ana kitu. Hicho kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, kinaitwa Roho wa uzima, kinaitwa Roho itiayo uzima. A life-giving spirit. A life-giving spirit. The spirit of life that raised Jesus from the dead. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Sema kinafiatuliwa kwa button au kwa kuminya ukutani. Switch inaitwa Yesu. Kwa jina la Yesu simama uende. Akaona kanachelewa chelewa wakati kameshapewa uzima, akakashika mikono, huyo ananipotezea muda, tunapaswa kwenda ibadani, situlie muda huu. Akakasimamisha ghafla, miguu yake ikatiwa nguvu. Nguvu ilitoka wapi? Alipomshika alimcharge. Akawa mzima, akaanza ku leaping and jumping. Akaingia hekaluni akimtukuza Bwana. Angalia mstari wa 16, anaeleza kilichosababisha hilo jambo litokee. Anasema ni imani katika jina la Yesu. Faith in the name. Kwa hiyo wewe tayari una deposit.
Ile nguvu ambayo ukisema kwa jina la Yesu ilipaswa kuzalisha matokeo, tayari unayo ndani. Sema unapaswa kuamini kwamba nikisema kwa jina la Yesu sisemi kama mtu mwingine anavyosema. Nikisema kwa jina la Yesu nafyatua uweza wa Mungu ulioko ndani yangu. Haya, soma tena saa 3:16.
Na kwa imani katika jina lake
Tuanzie mstari wa 15 labda.
mkamuua yule mkuu wa uzima,
Mkuu wa uzima.
ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake.
Ndio.
Na kwa imani katika jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua. Na imani ile iliyokuwa kwake yeye imempatia huyu uzima mkamilifu mbele yenu.
Uzima mkamilifu. Uzima mkamilifu. Uzima mkamilifu. Ay. Hadi hapa sasa umeshajua tofauti yako na Petro, tofauti yako na Paulo. Wao walikuwa wanajua kabisa kuna wakati ni wanadamu, ila wanajua walichonacho ndani kikubwa kuliko binadamu wao. Mtu mwingine ambaye unaweza ukamfikiria ukaona alikuwa anajua anachojua ni nani? Ni Yohana. Yohana kipenzi cha Yesu. John the Beloved. Unamuona kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Anasema kwa maana kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo katika ulimwengu. Usipokuwa na aina hii ya ufahamu, kwa nafikiri kwamba Yesu ni superstar, ni superhero, ni Batman au ni Spider-Man, inafanyaga rescue. Kwa sababu picha kubwa ya warokole alionayo Yesu ni kama Spider-Man au X-Man, wale watu ambao wanatokea eneo la tukio ghafla. Wakati umezidiwa, umewekwa chini ya ulinzi, alafu ghafla Spider-Man huyo ka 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 anakukomboa, anaruka na ndivyo akili za warokole zilivyo. Yesu ni kama Spider-Man. Ni rescuer. Kweli? Sio kweli. Yesu alichokuja kufanya sio yeye awe Spider-Man au awe Superman. Yesu alikuja kuwatengeneza watu wawe Superman.
Oh, yes.
Sio, umeelewa? Yaani badala ya wewe kuwa unasubiria msaada kwamba ukikwama, zamani ilikuwa ni hivyo zamani, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Yaani ndio ilikuwa hivyo Agano la Kale. Agano Jipya msaada ukaja kutufanya sisi tuwe msaada. Kwa kila mrokole ni msaada unaotembea barabarani. Sio anahitaji msaada, kila mrokole ni msaada. Haya. Kama yeye alivyo. Hilo ni Yohana, ni mtu la ajabu sana limewahi kuishi. Huyu jamaa alikuwa ni mtata kiasi kwamba alimchemsha akakataa kuiva. Aliwahi kumpika kwenye mafuta akakataa kuiva kwa sababu anafahamu kama Yesu alivyo ndivyo mimi nilivyo katika ulimwengu. Yesu angekuwa anapikwa hapa angeiva? Hapana. Kwa na mimi si hivi. Ndio mmoja kati ya siri za Bwana Yohana. Haya, mfano mwingine ni hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Soma mwenyewe ujione. Alikuwa aongei kwamba matatizo yakija nitashinda, alikuwa anajua ameshashinda. Tofauti yako na wewe. Wewe unasema Bwana Mungu, najua Mungu nikiomba nikifunga tatu kavu, vitu vitatokea. Yohana alikuwa aishi kwa tatu kavu. Tatu kavu ilikuwa ni mazoezi tu ya kawaida, ni kama push up za kawaida hata bila matatizo. Alafu wakati wowote muda wowote anajua nina matokeo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 kuanzia mstari wa 3, Watoto wadogo.
4.
Kuanzia 4, kuanzia 3, kuanzia 3.
Na kila roho isiyomtii Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambao mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako.
Haitokani na Mungu. Na hiyo ndio roho ya mpinga Kristo ambayo umesikia kwamba yaja ulimwenguni, imesha kuwako.
Na ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu,
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda.
nanyi mmewashinda.
Sio mtakuwa mnawashinda. Yaani maana yake matokeo yanajulikana kabla mechi haijachezwa.
Kwa sababu aliye ndani
Mmewashinda kwa sababu gani? Aliye ndani yenu.
kuliko yeye aliye katika dunia.
Hawa ndio watu waliokuwa wanaweza kufanya mambo ya ajabu wakiwa na miili ya kibinadamu, kwa sababu walikuwa na ufahamu huu ambao nyewe wengine mnaona ni kama maajabu hivi. Haya, huyo Yohana, twende 5. Sura ya 5 mstari wa 4. Umsikie. Yaani Yohana bwana. Ya Yohana mtu wa ajabu sana.
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu.
Yaani maana kila mrokole ndio maana yake rahisi. Kila mrokole Liwe linajua alijui, nilishindi sema nilijinga. Waraka kwanza, huo ndio ukweli. Yaani unajua mimi njia yangu ya kufundisha ni harsh kidogo ili ujione namna ambavyo ulikuwa unachezea nafasi yako. Kwa sababu nikikuambia kama alivyokuwa anasema wengine hautapona. Kwa sababu maandiko yanasoma kila siku na watu hawayazingatii, matokeo yake wanakuwa na matokeo yanayofanana na uhalisia wao. Waraka wa kwanza Yohana 5:4 tusome tena.
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu sio ushindana na ulimwengu.
hushinda ulimwengu.
Ulimwengu ni cha mtoto. Mashindano yote yatakayojitokeza kiuchumi, mshindi anajulikana ni nani. Mashindano yote ya kiafya yatakayojitokeza, atakayeshinda anajulikana kabla hata ya pambano. Matatizo yote ya ndoa yakijitokeza, atakayeshinda anajulikana kabla hayajaja. Kila shindano utakalopitia, mshindi anajulikana. Mwambie shetani, navaa gloves kukamilisha ratiba. Nitakupasua vizuri. Yaani hata sishindani na wewe. Yaani hata hauhitaji kile kitabu cha maombi ya kushindana. Nimeshakuja. Umenitaka nimefika. Umeona? Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Huyo ndo Bwana Yohana. Bwana Yohana anaongea vitu vya ajabu, ukimsikia huwezi ukaelewa. Anakuambia kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Alafu anakuambia sababu, anasema ni kwa sababu uzao wa Mungu, mbegu ya Mungu, asili ya Mungu, uungu wa Mungu unakaa wapi? Wakati warokole wanakuambia unajua sisi tumevaa mwili tuko duniani, yeye ajizania amesimama, angalia asianguke. Of course huo mstari umekaa vizuri kabisa, ni anayejidhania, sio aliyesimama. Ajidhaniaye kama hana uhakika manake aangalie, kwa sababu hiyo ni patapotea. Kamari anacheza. Ila aliyesimama aanguki. Biblia inasema baada ya mkisha kuyafanya hayo yote kusimama. Mkisha kuyafanya hayo yote kusimama. Kwa hiyo sisi tuliosimama tunajijua, na wanaojidhania wamesimama wanajijua. Ajidhania ya kwamba amesimama na aangalie asianguke. Biblia iko very clear, haijakosea. He who thinks that is standing must watch lest he may fall. He who thinks he is standing. Sio kwamba he who knows. Kwa hiyo sitarajia hata siku moja uanguke, kwa sababu unajua umesimama. Umejengwa juu ya Kristo Yesu. Wewe ni jiwe lililo hai, umejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu kwa njia ya Roho. Unaamka lini? Ila yule ambaye anafanya kamari, unajua tuliambiwa tuko duniani sisi tunaweza tukaanguka, ni kawaida. Hiyo kawaida, lazima mieleka iendelee. Na kusalimu kwa jina la dhambi, mieleka iendelee. Sawa, nafikiri umenisikia vizuri. Yohana ana ufahamu wa ajabu. Soma kitabu cha Yohana utashangaa, ana uelewa usiokuwa wa kawaida. Ndio maana hata Paulo pia sikumaliza, ni vingi. Kwa mfano hata kwenye Wathesalonike kule 5 anasema kwa maana ninyi mmekuwa wana wa nuru, si wana wa giza. Ni wana wa mchana, si wana wa usiku. Yaani anafahamu kwamba mtu aliyeokoka sio mtu wa kawaida eti. Sasa ukiwa na maufahamu yote haya rafiki yangu, unakuwa unatembea tu yani shetani, takataka, dunia. Yaani unaishi kwenye kadunia kako maalum. Imefika saa 1 dakika 38.
38.
Amen. Mbarikiwe sana. Baba, asante kwa ajili ya siku ya tatu ya semina. Kuna jambo limeingia ndani ya watu. Wameelewa wale walioshinda tunaowapenda kwenye Biblia walikuwa watu wa namna gani. Na sasa na sisi tutakwenda kuwa hivyo hivyo, kwa sababu kilichowapa matokeo ndio kinachokwenda kutupa matokeo. Tumejua uhalisia wetu ndani. Tumejua kwamba hata kama nje tunaonekana wa kawaida, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Ndivyo tulivyo na ndivyo tutakavyoishi. Hakuna biashara ambayo itatushinda katika jina la Yesu. Hakuna huduma itakayokufa mikononi mwetu katika jina la Yesu. Hakuna ndoa itakayokufa mikononi mwetu katika jina la Yesu. Hakuna watoto watakaoharibika kwenye malezi yetu katika jina la Yesu. Hakuna nafasi yoyote na kusudi lolote ambalo Mungu ametupa ambalo litafeli mikononi mwetu. Kwa nini? Tunajua tulicho nacho.
Asante Yesu kwa sababu ya kutufungua macho yetu. Tunakupenda Roho Mtakatifu, wewe ambaye ndio hicho tulicho nacho. Libarikiwe jina lako. Asante mpenzi Roho Mtakatifu. Asante kwa neema uliyotupa ya kujifunza. Utukufu wote na heshima virudi kwa Bwana wetu Yesu. Katika jina la Yesu na wote tuseme amen.